Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza kidogo, alafu kuna maombi tutaenda kuyasema. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa uandike kwa sababu mimi nafundisha siku mbili. Tutakuwa na somo linasema hivi, na tukishajifunza hili somo tutapata ajenda ya kuombea kwenye hili somo. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya kukabiliana na tatizo la msongo wa mawazo kibiblia. Haleluya. Kidogo mchungaji naye anafanana na mimi ambacho naenda kufundisha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini Roho Mtakatifu amependa kutufundisha kitu kama hichi siku ya leo. Haleluya. Nini maana ya msongo wa mawazo? Nini maana ya msongo wa mawazo? Namaanisha mtu anyoshe mkono ajibu. Haleluya. Nini maana ya msongo wa mawazo? Hakuna neno chochote. Ukisikia msongo wa mawazo unaelewa nini? Haleluya. Wewe unaelewa nini ukisikia msongo wa mawazo?
Mimi ninavyoelewa msongo wa mawazo ni hali ya mtu kuwa na mambo mengi kwa wakati mmoja inayofanya kichwa kuuma na kutokuwa sawa.
Tumpigie makofi mawili basi. Wewe unaelewaje?
Mimi kwa uelewa wangu naelewa kuwa msongo wa mawazo ni kuchanganyikiwa kwa mambo mengi ambayo yamekukuta, ambayo inakuwa ni matatizo.
Ni kwa mambo mengi yaliyokukuta. Bwana Yesu asifiwe. Mama mchungaji, unaweza kutusaidia msongo wa mawazo? Unaelewa nini kuhusu msongo wa mawazo?
Naweza nikasema msongo wa mawazo ni mlundikano wa mambo mengi katika ubongo wa mtu ambao hajapatiwa ufafanuzi. Kwa hiyo ile hali inavyoendelea kumsumbua ndani ya akili yake inakuwa ni msongo wa mawazo.
Asante. Mpige basi makofi pia mama mchungaji. Mpaka hapa nimepata picha kwamba nafundisha kitu ambacho angalau watu wana ABC. Haleluya. Okay. Tafsiri ambayo nimeiandaa hapa, kuna tafsiri kama tatu hivi. Msongo wa mawazo ni hali ya kuwa na mawazo mengi. Yanaweza kuwa na majibu au yasiwe na majibu. Msongo, neno msongo linalandana na neno msongamano. Bwana Yesu asifiwe. Wazo moja yakiwa mengi tunasema msongo, maana yake yamesongamana. Unakuwa na mawazo mengi, hayo mawazo yanaweza kuwa yana majibu au yasiwe na majibu, lakini yako mengi. Bwana Yesu asifiwe. Yakishakuwa mengi yanakulemea. Mtu mmoja nilimsikia juzi akisema chochote kile kwenye maisha yako ukizidisha utakufa. Chochote kile. Kwa hata mawazo inabidi yawe kiasi. Yakizidi yanakuwa ni msongo na yanakuletea shida. Haleluya. Even oxygen ikizidi ni mbaya, utakufa. Kila kitu lazima kiende kwa kiasi. Kikizidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tafsiri nyingine, msongo wa mawazo ni kitendo cha mwili kujitetea dhidi ya uvamizi fulani. Msongo wa mawazo ni kitendo, nisikilize, usishike Biblia, sitasoma mstari hapa mpaka mbele mbele tunasoma mistari. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitendo cha mwili kujitetea dhidi ya uvamizi fulani. Yakishakuwa mawazo mengi, mwili unaanza kujitetea, mwili una react. Likiwa wazo moja, mwili unakuwa normal. Yakishakuwa mawazo mengi, mwili unashtuka. Na ndio maana ukishakuwa na msongo wa mawazo, unaweza ukaanza kusikia hali wengine, hali ya kuharisha, tumbo linakata, unasikia kichwa kinauma. Ni ile mwili una react, mwili unajihami Dhidi ya uvamizi fulani. Mawazo yamezidi, sasa mwili unashtuka kwa ajili ya kujihami. Pamoja? Haleluya. Nyingine anasema hivi, ni namna ambayo mwili unapambana. Unajua haya masomo watu wanajua sana ni ya kisaikolojia, lakini nataka nikuonyeshe kwamba kwenye Biblia yapo. Na mimi nafahamu kwamba changamoto yoyote ile au tatizo lolote lile ambalo mwanadamu analipitia, solution ipo kwenye Biblia. Hakuna changamoto au tatizo ambalo mwanadamu analipitia Biblia haijazungumza solution yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata stress zipo kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakuonyesha vifungu huku mbele. Ni namna ambavyo mwili unapambana kwa lengo la kujihami dhidi ya uvamizi fulani. Haleluya. In the psychological and physical body reaction due to the different attack. Mwili wako unapambana kwa lengo la kujihami dhidi ya uvamizi fulani. Mawazo yamezidi, mwili una react. Bwana Yesu asifiwe. Na utafiti unaonyesha siku hizi duniani tumeona wengi matatizo yanayotokea, watu wanajinyonga, si ndio? Ule ni msongo wa mawazo. Na kibaya zaidi, haya masomo hayafundishwi sana kanisani, lakini yana affect watu wengi sana. Tunasikia watu wanapigana risasi, ni msongo. Haleluya. Msongo wa mawazo usipotibika inaleta depression au inaleta sonona. Msongo wa mawazo usipotibika inapelekea moyo kuumia, unapata jeraha. Ni muhimu sana mtu ukajifunza, ukishaelewa itakusaidia mwenyewe kujitibu. Na nitataja hapa dalili za mtu mwenye msongo wa mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi sana, changamoto, msongo wa mawazo unaokuwa nao ni habari za mapenzi na uchumi, hasa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu ana msongo, 90% ni hizi ango mbili, mapenzi, uchumi. Mimi zamani nilikuwa sijui kama mapenzi yanauma. Kwanza nilikuwa nashangaa mtu akisema eti ameumia, eti sili chakula mimi kwa ajili yake. Nilikuwa sielewi maana yake nini. Lakini baadaye nikaanza kuelewa kumbe Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nisiende sana, nitafunguka zaidi. Kila mtu ana aina ya msongo. Kila mtu ana aina ya msongo. Ukimkuta tajiri ana stress zake. Ukimkuta maskini naye ana stress zake. Lakini stress za maskini na za tajiri bora zipi? Naomba dada pale uwaite, kuna watu wako nje hapo, uwaite waingie ndani. Stress za maskini na za tajiri bora zipi? Bora za tajiri, eh? Bora za maskini. Bwana Yesu asifiwe. Kundi ambalo ni hatari sana likikumbwa na stress, kuna makundi ambayo yakipatwa na stress ni hatari zaidi. Kuna mawili. Moja, wazee, watu ambao umri umeenda. Na hii ni kwa sababu stress zinashambulia kinga za mwili. Hasa kati ya vijana na wazee, wazee kinga zao ni weak na vijana ziko strong. Kwa hiyo mzee akipata stress ni hatari zaidi. Vijana msipende kuwapa stress wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mzee wako amepiga 70 70 hivi, alafu unamtia stress na ana kinga za mwili weak. Lakini pia kuna watu wenye magonjwa ya pressure, watu wenye kisukari, ni hatari zaidi kupata msongo wa mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Fikiri mtu ambaye ana miaka 60, 70 ana kisukari, alafu unampiga ma stress tena. Tunataka baba yako afe mapema. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, unamuelewa mwalimu wewe? Kumbuka nimekwambia pale ni kitendo cha mwili kujitetea dhidi ya uvamizi Fulani. Na ndio maana reaction ambayo unaweza ukaiona baada ya kuwa umevamiwa na msongo wa mawazo, unaweza kuona mapigo ya moyo kwenda haraka, tetemeka mwili, si ndio? Limetokea jambo fulani ghafla ukuta mapigo ya moyo yanaenda haraka, au unasikia mwili unatetemeka, kutokwa na jasho jembamba, tumbo kuuma, kujisikia kwenda haja ndogo mara kwa mara, kisha kuwa na stress, unaonaga kuharisha. Si lazima mambo haya yatokee kwa mara moja, lakini unaweza kukuta kati ya hivi kuna vitu vikatokea. Kuna positive stress na kuna negative stress. Mfano wa positive stress, tukizungumzia stress watu wanajuaga ni only negative, lakini pia kuna positive stress au chanya. Positive stress kwa mfano, naomba nikutolee mwenyekiti mfano. Najua yeye miliki milioni 300. Si ndio? Sasa ikatokea siku moja ukapita kichakani, kuna jambazi ameiba milioni 300. Kakurupushwa na askari, akadondosha briefcase la milioni 300. Mwenyekiti akapita akaliokota, hata lala mwenyekiti usiku. Anapata stress, lakini positive chanzo chake. Atakuwa anazichukua mara anatoka chini ya uvungu. Anakaa sana usingizi ya uji, anazitoa katika jina la Yesu. Unapeleka chooni. Labda nitakamata, unazihamisha tena, unazilalia. Hizo ni positive stress. Negative ni vile umefiwa, sawa, umeachwa, ulikuwa na duka lako likaungua ghafla hilo duka, ulikuwa na biashara yenye mtaji mkubwa ukafilisika, hizo ni negative. Lakini pia kuna stress, kuna positive. Ghafla mume wako amekununulia gari,